Transition as far as our marathon prowess would be. Sad that we've lost him at such an early stage.
Na shukran Bernard. Ama kwa hakika kama ulivyosema ni kwamba taifa limeweza kupoteza kijana nguli kabisa, lakini kwa hivi sasa naarifiwa kwamba naenda kwa Marian Nyambura aliyeko Nakuru. Amepata kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Nakuru watujuze mengi zaidi na pia wapate nafasi pia ya kuweza kutuma risala zao za rambirambi.
Naam, shukran Lulu. Ni kwa kweli kuwa katika kaunti ya Nakuru baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao hawakupata fursa kuelekea katika kijiji cha Chepkorio kwa mazishi ya Kelvin Kiptum, basi wako hapa kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na mwanariadha huyo ambaye tumempoteza akiwa mchanga zaidi. Moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na baadhi yao katika soko la Top Market waweze kutueleza risala za rambirambi. Pengine ukianza, pengine utueleze Kelvin Kiptum ni kijana mdogo sana ambaye alifariki kutokana kufuatia ajali ya barabarani. Pengine swala hili lipigo kubwa, pengine uweze kutueleza maoni yako ni gani hii leo mazishi yakitarajiwa kufanyika?
Okay. Kwanza mimi naitwa Joseph Thuo na kwanza nataka kutoa rambirambi zangu za kutoka Top Market hapa. Na nataka kusema kwamba ilikuwa ni pigo kubwa kwa taifa letu la Kenya kwa sababu ni kijana ambapo Kiptum alikuwa ni kijana ambapo tulikuwa na tumaini na tegemeo kubwa sana katika mahali ya marathon, hali ya hizo mbio ndefu. Na ameondoka akiwa kijana mdogo sana, miaka 22 ni miaka kidogo sana. Kwa hivyo na tumeona tumekuwa tukipoteza kutokea kwa Wanjiru, ule mwenye alikuwa akiitwa Wanjiru, na tulimpoteza na ikawa ni kama tunapoteza our future athletes kwa taifa letu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ni pigo kwa taifa na ni vizuri sana hawa vijana wetu wawe mentored wakiwa wadogo, kwa sababu unaona yes, ajali hizi hata zikitokea ni kuna zile tu raha, raha nyingi kwa sababu ya pesa kupata wakiwa bado wadogo. Wanafaa serikali iweze kutengeneza wawe wakipewa ushauri bado wakiwa wadogo, kuwasaidia ili kujipanga, kwa sababu wanapata pesa wakiwa yes wadogo, na waweze kujipanga na zile pesa kwa sababu ya maisha, wasione hizo zile fedha zikishaingia wanaona ni kufika kwao na wanaingia kwa raha ambazo zinaweza kuondoa bado wakiwa wadogo. Kwa hivyo ombi langu ni serikali kwanza iweze kuangalia hawa vijana ambao wamekuwa wakiingia katika wamekuwa ni tegemeo letu la nchi, wawe wakiwapa ushauri vijana wao tukianza sahi. Na jambo lingine ningeomba kwamba serikali isigojeage saa zile yenye watu once our legend wameondoka ndio wanashughulikiwa. Ilikuwa ni aibu kama saa hii kuona Kiptum, saa hii Kiptum atisaidia nyumba ina serikali yote wote national government imewaweka pale kujaribu kujenga jenga kufunika aibu, kwa sababu kuna internationals watakuja, international reporters watakuja pale na waone kijana aliishi kwa utajiri lakini alikuwa hana nyumba. Sasa serikali ni aibu kukimbia dakika ya mwisho. Wangeenda pale na ahadi, waweze kuweka ahadi nzuri, watengeneze nyumba nzuri. Ilikuwa ni aibu kuona nyumba inatengenezwa kama go down pale ya kijana ambao ni legend wetu, amejengewa tu nyumba mbio mbio, hata watu walikuwa kidhani ni car wash, lakini kwa dakika ya mwisho tumeambiwa ni nyumba hii. Sio mahala pa kuwalipa ama kuonyesha ati tuliwapenda sana. Kitu ambacho wanataka kusema, serikali hapa imetuangusha. Heri wangeenda kwa mazishi waweke ahadi, na hii ni nyumba ambayo inafaa kufunguliwa ni MCA, kwenda rais kwenda kufungua nyumba kama ile kusema ati serikali imejengea mwanariadha ambaye ameleta jina kubwa kwa taifa. Hii ni aibu kubwa sana kwa serikali, lakini kwa vijana na kwa familia ya Kiptum tunataka kusema pole sana, na Mungu aweze kuwafariji. Na kama Top Market tunasema kwamba tunajua kwamba kuna Mungu mbinguni. Asante sana.
Asante kwa maoni. Pengine niweze pia kuzungumza na pengine uweze kutueleza kuhusiana na mazishi ya leo ya Kelvin Kiptum. Ni mwanariadha tajika, mwanariadha ambaye alivunja rekodi mara mbili. Pengine uweze kutueleza rambi zako kwa familia na pengine maoni yako kuhusiana na swala hili la Athletics Kenya na wanariadha.
Okay. Jambo ni Wanakenya wenzangu, mi naitwa Mama Monge ama Elizabeth Werimo. Mimi nimehuzunika sana kwa kifo ya Kiptum na najiuliza kwani tuna shida gani na wanariadha wetu? Kila saa ni accident, kila saa ni accident. Si serikali ijue vile itatusaidia kwa hiyo kitu. Ninatumia rambirambi kwa familia ya Kiptum, serikali ya Kenya Na tena wajaribu kuturekebisha jameni, tumeisha wanariadha wetu. Kama kijana alikuwa tajiri na unaona anazikwa mazishi yenye hata huwezi fikiria, anajengewa nyumba na serikali iko, sio ni kitu ingefanywa mapema. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ichunguze wanariadha wetu wanakufa na nini.
Pengine
Huwezi kuwa kila saa ukiinuka kidogo accident, ukiinuka kidogo accident. Kwani tunaelekea wapi? Hii nchi yetu inaelekea wapi? Si tuna serikali ichunguze hii maisha. Na ijua hao ni watoto wetu tena wanakufa wale wadogo. Kwa nini wale wakongwe bado waiko? Hiyo kitu lazima ichunguzwe. Tunalilia sana na nimeomba, nimetuma rambirambi zangu na naombea serikali, familia ya Kiptum, Mungu awabariki na waonekania, lakini Mungu atawasaidia.
asante. Nipate pia maoni ya mwingine aweze kutueleza nini haswa ambayo shirika la Athletics Kenya linaweza kufanya kuhakikisha kuwa wanariadha kote nchini, wawe wachanga wawe wakubwa, wameweza kuangaziwa, masuala yao yameweza kuangaziwa. Pengine uweze kunieleza ukianza na jina lako kuhusiana na risala lako, risala za rambirambi kwa Kiptum kwa ufupi.
Kwa majina ni Selina Mbio kutoka hapa Nakuru. Mimi ningeomba serikali yetu enyewe, huyo mwanariadha ni mtu mzuri, tajiri, ambayo lakini kuonyesha maisha yenye ameonyesha kwa hiyo jamii si bora. Ningeomba hii serikali iweze kusaidia hiyo jamii, watoto kwa kusoma, hata mke wake aweze kupata kazi, wampe kazi ndio naye aendeleshe yao, kwa sababu serikali inasema watasaidia jamii, na kisa sasa wanamaliza mambo na mazishi kuzikana, wanarudi wanaenda, wanapotea, naja jamii ikiwa inahangaika. Ni asante.
Shukran. Maoni ya mwisho ya mkazi, pengine uweze kutueleza kuhusiana na mazishi ya leo ya Kelvin Kiptum. Ni leo alifariki kutokana na ajali wiki yapatao wiki moja iliyopita. Pengine maoni yako na risala za rambirambi kwa familia hii.
Ningependa kuongea kwa majina ni Grace Oyelo Koba, na ningependa kusema ya kwamba huyo kijana alikuwa alete maarufu Kenya, na sasa jinsi ameaga hatujui tunaweza pata wapi mwingine. Kwa hivyo serikali wanafaa washughulikie huyo mama, kwa sababu huyo kijana alikuwa the only son ya hiyo familia, na ni yeye ndiye aliyekuwa breadwinner, na kifo chake kilitushangasha sisi kama Wakenya, na tumehuzunika sana, kwa sababu hata nchi tunaomboleza pamoja nao. Na serikali wasiwachilie huyo mama, washughulike na huyo mama, wajenge ile nyumba huyo kijana alikuwa ameahidi hao wazazi wake kumjengea, na jinsi alijitolelea kufanyia Kenya, kukimbilia Kenya na alete zawadi katika nchi yetu, wasiwachilie huyo mama jinsi aiko. Huyo mama anafaa chukuliwa jukumu, asaidiwe kabisa, hata kama itawezekana wachukue huyo mama kama mzazi wa Kenya, kwa sababu huyo mtoto kama hiyo nini angelete hiyo taji Kenya, ingekuwa maarufu kwa Kenyans, tunajua kukimbia. Otherwise sisi wengine hatujui, lakini yeye alikuwa aturepresent. Ni hayo.
Shukran sana. Naam, kama ulivyosikia ni maoni ya wakazi katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mazishi ya Kelvin Kiptum na kumpoteza mwanariadha huyu, wakisema kuwa ni pigo kubwa kwa familia pamoja na taifa kwa ujumla. Kutoka hapa tutaelekea katika kaunti ya Machakos ambapo Enoch Musui yuko na baadhi ya wakazi watueleze mengi zaidi na risala za rambirambi kwa familia. Kwako Musui.
Naam, asante sana. Huku nchi yetu ya Kenya ikiendelea kuomboleza na dunia mzima kwa mwanariadha wetu Kelvin Kiptum. Leo tuko katika eneo la Kangundo ambapo twapata hisia tofauti kutoka kwa wanariadha waliobobea katika nchi yetu ya Kenya ambao walishinda mbio kadhaa, na hapa tunaanza na Jimmy Muindi ambaye alishinda mara 6 mbio za Honolulu Marathon na pia ile mbio Kelvin Kiptum alikuwa anajitayarisha kwenda kukimbia ya Rotterdam Marathon. Jimmy Muindi alipata ushindi mwaka wa 2005. Wacha atupee maoni yake kuhusu kifo cha mwenda zake Kelvin Kiptum.
Kwanza ni kupeana rambirambi zangu kwa mwanariadha Kiptum, maana ni kijana ambao tulikuwa na matumaini kubwa kwa familia yake na tunasema pole. Kiptum ni mwanariadha ambao ameinuka kwa njia ya kiajabu, maana amekimbia marathon tatu na tena mpaka dunia mzima ilikuwa inamkujia, ndio at least tuone ni nini nyingine angefanya, maana niko Na uhakika kama angeendelea hata ile kukimbia chini ya masaa mawili kwa ile kukimbia kwa kawaida alikuwa afanye hivyo. Kwa hivyo sisi tumepoteza kama wanariadha, na maoni yetu ni kwamba mtu kama Kiptum akifikia kiwango kama hicho ni kiwango iko juu, na ingewezekana angepatiwa maoni ama at least serikali kuingilia na kuangalia mtu kama Kiptum, maana amefikia kiwango cha juu, ni vipi anaweza kusaidiwa ndio at least asimame na kusaidia wale wengine na hata yeye mwenyewe kujiinua kimaisha.
Hebu tueleze maoni yako kuhusu wanariadha wengi tunaona wanakaa peke yao, hawana askari. Hebu tueleze maoni yako kuhusu hiyo.
Maoni yangu kwa wanariadha, unajua wanariadha wengi wanatoka from a very humble background. Kwa hivyo wengi hawajui ametoka hapa akiwa na pesa kidogo sana, ama hata hana pesa, akienda ng'ambo anarudi na pesa mingi. Maoni yangu ni kama akifikia kiwango fulani, kuwa na mafunzo ya mtu ya kumwelekeza namna ya kutumia pesa na vingine. Kama Kiptum ni mtu ambaye alikuwa amevunja rekodi ya dunia, ingewezekana, hata kama ingewezekana kwa serikali kuingilia kama watu kama kiwango kama hicho cha Kiptum, hata akuwe na security ya aina fulani, akuwe na driver na mtu akumuhimiza tu njia ya kukaa na kuchunga jina kama hiyo, maana ni tu kitu kama mwaka mmoja tu jina yake ikainuka ghafla. Kwa hivyo yeye hakuwa amejielewa ile kiwango alikuwa maana kwa njia ya kupatiwa nini mwelekezo na serikali sana sana kwa mambo ya security, driver na coaches vile alikuwa nao, hiyo ingesaidia hata zaidi.
Naam, huyo ni Jimmy Muindi ambaye amepata kuwakilisha nchi ya Kenya kwa riadha kadhaa ikiwepo Honolulu Marathon ambapo alishinda mara 6. Wacha tuungane pia naye Patrick Kivuti ambaye ashashiriki mbio za cross country za dunia na pia ameshinda Honolulu mara 2. Atueleze maoni yake.
Asante sana kwa hii nafasi ambaye nimepewa niweze kujiunga pamoja na Wakenya wenzangu. Niweze kutoa pole zangu kwa familia kwa jumla na pia Wakenya wenzangu. Kama mwanariadha mimi naweza sema ya kwamba tumepoteza, na huyu ni kijana ambaye tulikuwa na matumaini makuu kwake kama mwenzetu, na tulikuwa tuna matumaini makuu kwa nchi yetu ya Kenya, kwa maana alikuwa ni one of the icons who would go far, especially in these athletics. Niseme ya kwamba huyu kijana alikuwa katika hii timu ambaye ilikuwa inaenda kurepresent Kenya, na tulikuwa na matumaini makuu, lakini ile jambo naweza sema ni ya kwamba Wakenya tuzidi kuomba Mungu aweze kusimama nasi na aweze kusimama na sana sana na familia ya athletics. Tunashukuru sana kwa federation yetu ya Kenya ya riadha ambaye imesimama nasi sana kwa kutuelekeza, kwa kufundisha vile wanariadha wanahitajika kufanya. Lakini kwa jambo kama hili limetokea, hatuwezi sema jambo lolote, bali ni kukubali, na niwahimize Wakenya wenzangu tuweze kukubali, although haitakuwa rahisi kukubali, lakini tukubali yalitendeka, na tuombe Mungu atuzuie majanga kama haya. Asante.
Naam, hao ni wanariadha wawili ambao wametoka eneo la Ukambani na waliobobea katika mbio tofauti katika dunia na nchi yetu ya Kenya, na ambapo wametoa wosia wao na wametuma risala za rambirambi katika mazishi ya leo ya Kelvin Kiptum. Kutoka kwangu hapa Machakos, mimi ni Enoch Musui, kwako studio Lulu.
Naam, shukran sana Enoch Muswi kwa mawaidha hayo na pia kwa tathmini hiyo kutoka kwa mwanariadha mkongwe Isaac Macharia. Wewe ni mwanariadha, umeona jinsi watu walivyopokelea hiki kifo cha Kelvin Kiptum, unachotuchorea taswira gani? Ni kitu gani ambacho ungependa wanariadha wafanyiwe kabla mauti labda iende kuwachukua?
Nadhani ni muhimu sana Wakenya tujue kwamba safari ya mwanariadha huwa inaanza mbali sana. Wengi wao wanaanza maisha chini, wanatoka very humble backgrounds. Kabla afike kwa stardom kwenye sisi wote tunamuona, amepitia matatizo mengi sana, sababu kama nchi hatuna foundation mzuri ama support system ya kunurture hizo talents.
Mambo mengi,
So mtu akifika stardom akona kama 15 years ya kujipanga kama mchezaji, kupanga familia yake, kurudi nyuma kupanga hata ile familia kwenye alizaliwa. Na huyu tusisahau ni mtoto wa miaka, nimuite mtoto, unafika 20, unafika stardom ukiwa 20 years.
ni mdogo sana, 24.
Yeah, from 20 years mpaka kitu 35. Una retire at 35. So uko na miaka 15 ya kujipanga. Kama wewe ni mwanaume uoe, kama wewe ni mwanadada uolewe, uwe na familia. Ulitoka familia maskini, sasa uko na hela zako. Siku hizi tuko na challenge ya mitandao ya kijamii, watu wanakuongea. Huu ni mtoto mdogo amesombwa na vitu mingi sana. Saa zingine zinakusukuma unakuwa na msongo wa mawazo pengine.
Pressure.
Usipokuwa na support system nzuri, ndio utapata mtu amejiingiza kwa vileo na vitu zingine sababu ya hizo pressure, sababu hawa ni watoto wadogo. Mimi ningeulizwa vile kuna management ya kupeleka mwanariadha kwa event, tuwe na namna ya kumanage our athletes, their finances, their family affairs na vitu zote kwa jumla, sababu huyu ni mtoto na hana information, hana mtu wa kumfunza. Na akifika stardom, hata mzazi ana step back, anasahau huyu ni mtoto. Sasa anakuwa ni kama chombo cha ni kitu chombo cha kutengeneza hela. So hakuna mtu anamuona ni mtoto tena. So anakuwa denied hiyo parental guidance na hiyo kulewa kama mtoto essentially. So na ndio unaona saa zingine wanaenda kwa njia zenye sio za kisawa.
Lakini wewe kama mwanariadha unahisi nini? Kwanza tumeona watu kutoka Nakuru, kutoka Eldoret na sasa hivi tunaenda Mombasa, kila mmoja anamzungumzia Kelvin Kiptum. Unahisi vipi wewe mwenyewe? Manake najua laiti angekuwa hai, sidhani kwamba angejua umuhimu wake zaidi.
Yeah. Huwa tunajisahau ama hatujitambui, na pia society pia inafanya tuwe vile, sababu Kelvin akifika ng'ambo kule nje ataendeshwa, awe na security, apokelewe vizuri na kadhalika. Lakini tukiwa hapa nyumbani hatuoni tukifanyiwa vile na serikali, society, hatubebwi kama ile hadhi tunastahili kubebwa nayo.
Yaani hambebwi na ile hadhi inayostahili. Aha.
Na usipojijua huwezi jitunza vizuri venye wewe ni nani. I'm sure Kelvin angekuwa leo aone vile taifa limejumuika pamoja kumwenzi, angefanya vitu tofauti sana.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Aha. Naam, kwa hivi sasa tunaenda kwa Francis Mtalaki. Mtalaki, watu wa Mombasani wanasemaje kuhusiana na Kelvin Kiptum na iwapo wanatuma risala zozote za rambirambi?
Na asante sana Lulu kutoka kaunti ya Mombasa. Ni simanzi pia katika eneo hili baada ya kifo cha Kelvin Kiptum, mwanariadha ambaye alikuwa anainukia na pia alikuwa anavunja rekodi baada ya rekodi. Na hapa nilipo nipo na baadhi ya wakazi ambao wapo katika eneo hili la kisiwa cha Mombasa, niweze kuzungumza nao moja kwa moja. Labda utueleze majina yako na wewe kama Mkenya, labda unamkumbuka vipi marehemu Kelvin Kiptum?
Kwa majina naitwa Gideon Kiprono, mkaaji wa Mombasa na mzaliwa wa Eldoret. Kwa leo tumesikitika kwa majonzi kwa kifo cha Kelvin Kiptum. Kevin tulimwenzi na ile siku kulikuwa na mashindano, tulimsherekea, tulijazwa na furaha kwa ushindi wake wa ku break world record. Tuliposikia kuhusu kifo chake tulisikitika, tukajawa na ghadhabu Kwa kumpoteza world icon ambaye alikuwa anapeperusha bendera ya kitaifa kule nje. Kulingana na hayo, ningesihi serikali iweze kuwapa ulinzi, iweze kumanage affairs za wakimbiaji wetu, maana ni wengi tumewapoteza kwa njia ile ile. Tulisikia Wanjiru pia the same case, tumepata wengine wamekufa, unasikia wengine wamepoteza mali zao. Tungesihi serikali iingilie kati na iweze kumanage affairs za wakimbiaji wetu, maana hao ndio tegemeo, hao ndio wanapeperusha bendera ya taifa ulimwenguni mzima. Ni hayo tu.
Na pia rais atakuwa anahudhuria mazishi yale, labda ungetaka zungumzie nini? Manake umegusia swala la serikali kuwajibika kuweza kuwatunza wanariadha wa taifa hili, maoni yako ni yapi?
Ningependa rais azingatie more sana securities ya hawa wakimbiaji wetu, maana hawa ni grand ambassadors wa taifa letu la Kenya. Wanahitaji ulinzi zaidi hata kushinda viongozi wengine ambao hupewa king'ora, hupewa magari kubwa kubwa ambao ni wa humu nchini, ili hali wanariadha wetu ndio tunao waenzi ambao ni wa ulimwengu mzima. Kenya inatambulika kwa mbio.
Labda wewe majina yako umemsikia mwenzako vile alivyosema, labda unamkumbuka vipi Kelvin Kiptum? Manake ni simanzi kwa taifa nzima.
Kwa majina mimi naitwa Wycliffe Otieno. Kelvin Kiptum alikuwa mtu anainua bendera ya nchi nzima, na ukiangalia kwa hii nchi yetu mtu kama yule anahitaji ulinzi kwa hali ya juu, na mtu kama yule hafai kujiendesha hata kwa gari yake mwenyewe. Huwezi mlinganisha Kelvin Kiptum na MC ama gavana fulani. Yule ni mtu ambaye anainua nchi nzima. Tumekuwa na majonzi sana kumpoteza mtu kama huyo, ila tungeomba tu serikali aweze kuwapa watu ulinzi wa hali ya juu. Mtu yote ambaye anatuinulia nchi kwa upande wa serikali, nini sports ama nini, serikali aweze tuangalia watu. Hilo jambo tu pekee yake tungeomba.
Labda wewe unamkumbuka vipi Kelvin Kiptum?
Kwa majina naitwa Eric Shem, mimi ni mkaji wa Mombasa. Sasa tuna replace Mombasa kupeana pole kwa chama wetu Kelvin. Hakika kweli huyu jamaa is a legend. Na si legend tu ya Wakenya peke yake, lakini legend ambao kwa dunia nzima. Amevunja rekodi ambao tena ni yeye ya kipekee mbaya sana. Hivi leo hii tumemkuta tena hatumuoni tena. Si jambo la kawaida. Ila tu ningependa kwamba serikali wakati wote mtu ambao ni wa maana kwa nchi ameleta tunuku kubwa sana kwenye nchi, anafaa kuwa hayo na security ya kutosha, hata popote anapokwenda serikali inamtambua mahali anaenda, hawe na dereva nzuri, hapate security ya kutosha mahali anapokwenda. Hakika hatutamsahau rafiki wetu, hatutamsahau legend wetu ambao wa Kenya. Tunahitaji kwamba kama inawezekana tena serikali itenge fedha za kuweza kutrain wengine kama yeye, ila tena tupate mwingine ambao kama yeye.
Pia ameacha familia ndogo, ungetaka nini serikali iweze kushughulikia swala hili?
Jambo lingine upande wa familia, angalia Kiptum ni kijana mdogo sana ambao miaka kama 25, ambao wana familia kubwa, ambao familia ndogo ndio wanaanza kukua wadogo. Serikali inafaa izingatie na iwashughulikie hawa watoto na iwalee wakati wote, wakumbuke. Isiwe tu wanakumbuka kwa leo na kesho, baada ya mwaka mmoja wanasahaulika tena, familia inabaki na umaskini. Inafaa tuwakumbuke, familia nzima iwe ni legend, isiwe ni yeye peke yake kwamba amekufa sasa wale wengine wapotee. Waangaliwe miaka yote, maanake najua serikali muda mwingi huwa inaangalia watu kwa ule muda tu kuwafumbuza, kisha baadaye tena wanabaki kuhangaika miaka yao yote tena. So ni muhimu sana waweze kuangaliwa wakati wote, sasa mpaka tena wakwe ukubwa.
Asante. Tukimalizia na wewe, labda rambirambi zako wakati taifa linampa mkono wa buriani Kelvin Kiptum.
Naam, ni Bwana Tera Hezron, nina uchungu. Bwana Kiptum Kelvin ni mvunja record wa Kenya na anatambulika kwa Kenya mzima. Cha msingi kwangu ni kuwa serikali yazingatie haswa wakimbiaji, hao ndio wenye enzi na mamlaka ya kila kitu.
Asante sana. Na Mlulu, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa wakiweza kutoa rambirambi zao na kutoa wasia kwa serikali kwamba waweze kuwatunza wanariadha wetu, maana ndio wanapeperusha bendera ya taifa la Kenya ulimwengu mzima, wanatambulika na wamefanya taifa hili kuweza kutambulika zaidi. Ni hayo tu kwa sasa, na kuregesha kwake Lulu Hassan kwa taarifa zaidi ambazo zinahusiana na rambirambi za Kelvin Kiptum.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Ama kwa hakika kwa wageni mmeweza kusikia wale vijana ama wanariadha wakisema kwamba mabalozi wa taifa wapewe ulinzi. Wengi tunawaita wanariadha, lakini vile vile ni mabalozi kwani wanabeba bendera ya taifa juu. Labda niungane naye mhariri mkuu wa michezo Michael Kinyi akiwa Elgeyo Marakwet atupe ratiba kamili ya kile ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Mike.
Kwa niaba pia ya kina mama wote tutaomba Salina Kamau, na kwa niaba ya wanaume wote tutaomba Titus Taimuge na Dr.
Lulu Hassan, nakupata lakini kwa mbali kabisa, sijakusikia vizuri. Nimesikia tu ukisema mic, lakini nadhani kwamba unanipata vizuri. Kwa sasa tuko katika ibada ya wafu. Ibada imeanza kama dakika 30 zilizopita na itakuwa ni ibada ambayo inaendeshwa na kanisa Katoliki.
Timothy Kiptum. Baadaye tutaingia katika sehemu ama awamu nyingine. Please, chorus iendelee, tuendelee tafadhali, watu hawa wanapojipanga,
Wale ambao wamefika hapa kwa siku ya leo, tumepata wageni kutoka ngazi za kimataifa, na wa kwanza ambaye alifika hapa ni rais wa shirikisho la riadha duniani, anaitwa Bwana Seb Coe.
watu hawa wanapojipanga.
Huyo ni Dida ambaye anakuonyesha mahali Seb Coe yuko, amesimama pale na rais wa shirikisho la riadha nchini ambaye ni Jackson Tuwei.
Tunaruhusiwa kupiga makofi wapendwa.
Kwa hivyo tuko na wageni ambao tunatarajia bado kutoka shirikisho la riadha duniani, na pia rais wa nchi ya Kenya Daktari William Ruto pia anatarajiwa kufika hapa mida ya saa 4:30 hivi. Kwa hivyo programu ya leo inaendeshwa kwa sasa, tukuwe na ibada. Tukishamaliza ibada tutakuwa na zile speeches kutoka kwa wageni waheshimiwa, alafu tuende kwa mazishi. Lulu.
Naam, sadakta mtazamaji, kama uliweza kumsikia mhariri mkuu wa michezo Michael Kinya akiwa amehudhuria ibada hiyo ya wafu siku hii ya leo huko Elgeyo Marakwet, na kama aliweza kutuarifu ni kwamba rais wa shirikisho la wanariadha duniani pia yupo hupo Bwana Sebastian Coe, na pia vile vile tunatarajia Rais William Ruto miongoni mwa wageni wengine mashuhuri. Kuna swala ambalo liweza kujitokeza Bwana Stephen Mwaniki, baadhi ya wale wanariadha waliokuwa wakizungumza mjini Mombasa wakisema wakati umefika kwa mabalozi hawa wa Kenya ama wanariadha wapewe ulinzi. Je, unafikiria kwamba ni sahihi kwa hivi sasa waweze kupewa ulinzi ama kubebwa na hadhi inayostahili?
Ya kwanza wanastahili kupewa hadhi ambayo inawatosha kwa sababu ya kazi ama sifa njema ambayo wanaletea nchi yetu tukufu. Sisi wengine ambao tumepata bahati kutembea kule Marekani ama Europa, mtu anakuuliza wewe unatoka wapi Kenya, unasikia mtu anakuambia wewe ni mkimbiaji na labda umeenda shughuli zingine.
Aha.
So tuna sifa kubwa kwa sababu ya hawa wanariadha, na ni vyema serikali yetu tukufu na wale ambao wanahusika kuangalia ni vipi hawa wachezaji wetu wanaweza kupata usaidizi, hasa kama vile Macharia amesema kwamba wengi wanabobea kuwa na sifa kubwa na ni wadogo na ni wachanga, wanataka kupata ule mwongozo, kama ni zile fedha ambazo wako nazo, pia kama ni mambo hiyo ya kusafiri, kama huu usafiri wa usiku, pengine wanaweza kupatiwa ile security ili ama drive ambayo wanaweza kuangalia kwamba wanakuwa katika ile hali ambayo tunawachunga.
Ama driver.
Ninajua ni kazi ngumu, lakini hakuna chochote kinamshinda mwanadamu. Kwa hivyo tungeomba kwamba zile management ambayo wanatumia kama vile management ambazo zinawasimamia na pia nchi yetu tukufu ambao wamejaribu kuwainua wanariadha, lakini kuna mengi ambayo tunaweza kufanya ili tuhakikishe kwamba hawa wachezaji wetu, wanariadha wetu wanapata ile ulinzi ambao unastahili, ili tusiweze kupata mambo kama haya ambayo yametokea. Sasa ni mara ya pili na ni jambo ambalo linatutia wasiwasi, kwa sababu kama wakati tulimpoteza Wanjiru, sasa naye ndio huyu pia Kelvin amekuja, wote wakiwa wachanga, wote wakiwa wametokea kule Chicago. So mambo hayo pia imetuweka katika ile hali ya hofu, na ni vyema wakati huu wale washikadau wakae chini waone ni vipi tunaweza kuelekeza hawa wanariadha wetu. Yeah.
Na kabla tuende kwa washikadau, labda tuende kwa Robert Masai. Naarifiwa kwamba yuko Ngong na yuko na baadhi ya wakazi wa eneo hilo. Sijui wana yapi ya kusema Robert?
Naam, Lulu Hassan, bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Ngong. Hapa ni kambi ya wakimbiaji ambao ni maafisa wa polisi na wengi wao wamekuwa wakishiriki labda mashindano mbalimbali, lakini kuna baadhi ambao waliwahi kukimbia na Kiptum. Kwa hivyo nitazungumza na wao nikianza na mkufunzi hapa hivi, unaweza karibia, alafu kwa jina lako labda. Leo ni siku ambaye ni nzito sana kwa jamii yote ya wakimbiaji, labda kwako unamkumbukaje Kiptum na labda una yepi ya kusema kuhusiana na siku ya leo?
Asante. My name's Pauline Bor. I'm a coach, coaching middle distance from NPS. It's a sad day, as we all know that we are sending Kiptum to his eternal rest. It's really sad.
Kulingana na vile tunamjua Kiptum, tulianza kumjua wakati akianza mazoezi yake na akacompete Kass Marathon, the first event, na akaweza kushinda. Wakati tumemjua dunia mzima ni wakati amekuja kuvunja rekodi, and he was still young, he was so promising. We knew that we are going to have a sub 2. But unfortunately, his life was cut short. It was a big shock. Now we are still mourning. We don't know if we are going to make it, although we still have hopes. We still have hopes because we know he was a role model na ametuonyesha kuwa there is no limit in athletics. May his soul rest in peace.
Haya, asante sana. Naomba pia tupate mwingine hapa hivi, unaweza karibia tu coach hapa hivi, alafu tueleze labda maoni yako leo ni gani kuhusiana na siku ya leo, na pia amezungumza kwamba huyu alikuwa karibu avunje rekodi ya chini ya masaa 2. Sasa labda hapa kwenye kambi yako kuna mkimbiaji tunatarajia hivyo?
Kwanza kwa majina naitwa Coach John Chuma alias Kiara. Ni huzuni kubwa kabisa ambapo tulipata kuhusu hii kisa yenye ilitokea kwa Kiptum, ilitustusha kabisa. Hasa sisi coaches tuliona ni tukakuwa na huzuni mkubwa, hata hatukuwa na nguvu ya kuongea mpaka tukasema tutulie, tukaambia Mungu yale imetokea, hatuna namna yoyote, na tuko na hope ya kwamba kuna mwenye atakuja kutokea, kwa sababu ilikatisha Kiptum kama kwa sasa ako sasa kiwango ile yenye tunatarajia. Hasa huu mwaka ndio nilikuwa tunaona matunda yake iking'aa, hata bendera ya Kenya ingeng'aa duniani yote. Hii ni huzuni kubwa kabisa ambapo tulishindwa chochote kufanya, hata tukijaribu kuongea hivi ni roho inakuwa nzito, na ukiona kama wenye wako hapa hivi, tuko na hope, tuna haki ya kwamba hata kuna wenye hapa watakuja kufunja hata rekodi. Hatutakufa moyo zaidi. Tunatakia Mungu aweke mahali pema peponi na kwa hii siku ya mazishi yake. Asante.
Haya, asante sana coach. Wacha tupate huyu hapa, ana chini ya miaka 20 na anafanya mazoezi hapa. Labda wewe kama kijana mdogo umeona Kiptum alikuwa na miaka 24 lakini ameweza kuwafikia malengo makubwa sana katika ulingo wa riadha. Wewe kama kijana mdogo ambaye unaibukia hilo, ama umepata motisha kutokana na safari ya Kiptum mpaka leo?
Kabisa. Kwa majina naitwa Moses Kiprono Langat, mkaaji hapa Ngong. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwanza sisi wenye tumeona siku ya leo. Kelvin Kiptum ni mentor kwetu. Alienda na miaka iliyokuwa chini, alikuwa ni huzuni kwetu. Hata tukiongea kidogo maneno inakataa kutoka. Tunashukuru Mungu kwa yale yote ametutendea.
Labda uko na ndoto ya labda kuweza kukimbia siku moja na kufikia yale malengo, kwa sababu wewe ni chipukizi ambaye umeanza safari pia?
Swali mzuri. In future natumai na naamini kidogo pia sisi tutakuja kuvunja rekodi. Tunatumai tutakimbia marathon na maneno itasonga.
Haya, kila laheri kabisa. Hebu tumalizie hapa hivi. Huyu ni mkimbiaji wa zamani katika kaunti ya Kajiado na amekuwa akikimbia katika mashindano mbalimbali. Hebu tueleze wewe ulimjuaje Kiptum na leo na ujumbe upi?
Asante sana Robert. Kwa majina naitwa Alex Ampao. Kiptum nilikuwa nimjua I think around 7 or 8 years ago. We used to share with him one joint hapo around Chepkoilel University. Ideally nilikuwa nimefikiria Kiptum atakimbia track because alikuwa anapenda track. Then nikakuja tu kujua lately that he was very good in marathon. But to me, I want to say it is, as a country, we have lost an asset. We have lost a very resourceful young person. And it was so unfortunate to us as athletics fraternity because we anticipated that the coming competition that was to be between him and Kipchoge, he was to do more than what he did by breaking that record. Today we have nothing much to say. Tungependa tu kuconvey our condolences to the family, to the friends, and we want to say sorry.
And on behalf of my government, because I'm a civil servant in the Department of Youth and Sports, County Government of Kajiado, sisi tungependa kusema pole kwa familia ya Kiptum, marafiki na jamii kwa ujumla, na we hope we'll have some other good great individuals like Kiptum anytime soon, because they had a slogan that no human is limited and record are meant to be broken. We hope sooner or later that record will go down by any other young person like one of us here and so on. So hatuna mengi ya kusema Robert, tukipenda tu kusema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Nothing much.
Haya, asante sana Lulu Hassan. Kama ulivyowasikia, hawa ni wakimbiaji kutoka hapa Ngong, na huyo amezungumza ni afisa pia ambaye amekuwa mkimbiaji kwa miaka mingi na anasema wamewahi kuwa na Kiptum. Lakini kile ambacho kimenifurahisha sana hapa ni yule chipukizi ambaye amesema amepata motisha kutokana na huyu Kiptum, na sasa siku za usoni ataweza labda kuweza kuandikisha rekodi nzuri. Kutoka hapa eneo la Ngong, mimi naitwa Robert Masai, kwako Lulu Hassan.
Naam, shukran sana Rob.